Radio Citizen, radio number one.
Kitu ambacho ningependa kujua kutoka kwako Wyre.
Yeah.
Marehemu babako alichangia pakubwa sana katika maisha yako ya usanii.
Sana.
Niambie vitu ambavyo hutasahau.
First of all, alikuwa my biggest fan. Kila saa nilikuwa natoa single mpya, yeye ndio alikuwa anapigia watu simu nini. Umeona video ya kijana wangu? Ama ngoma ikicheza kwa TV ananiambia, na kuwatch sasa, I'm watching you right now. So ile album yetu ya kwanza kama Necessary Noise, hao ndio alikuwa sponsor album itoke.
Alisponsor nyote?
Alikuwa sponsor, yani parents wetu wote wali sponsor.
Wanazizi.
Wanazizi wa Bamzi na nini na parents hao ndio walikuwa sponsor.
Wow.
So hiyo support nilipata kutoka parents wangu ndio ilisaidia sana.
Okay.
Sana.
Talking about Necessary Noise, what happened?
And nothing happened. We're still there. We're still there.
Mlijaribu kurudi? You guys are there, of course, but
Yes. There's a lot of projects we've been doing behind the scenes. But music is also about releasing at the right time and with proper strategies as well. Hatutaki kuachilia kitu na tusi push the right way.
Okay.
Content iko kibao, we've been working.
So mmerekodi na Bebe Cool pia ndani?
And Bebe bado. As East African Bashment hatujafanya new content, lakini mimi na Zizi tumekuwa tukiingia studio.
Okay.
Yeah.
East African Bashment Crew actually is what I wanted to know.
Yeah.
You guys made a name and hits.
Thank you. Thank you, man.
Then
That was, I think, ilifika point, you see, we were all solo artists who came together kufanya project moja na ika take off. We didn't even think it would be that huge.
Okay.
But ilifika point, si wote tukaanza kuwa busy with our solo careers na kupatana ikakuwa shida. Either Wyre ako on tour na Bebe ako yu pande ingine anafanya mambo yake.
Yeah.
Nas pia I think pia amekuwa akiwork na media.
Uh-huh.
So schedule zetu ilikuwa a bit hectic kupatana nini. We used to go to Uganda a lot, almost twice every month, ndio tulikuwa na hiyo opportunity ya kurecord a whole album pamoja na kuperform pamoja.
Yeah. Okay.
But saa zile career zetu zika take off as solo acts, ikakuwa a bit hard kupatana. But we're still very good friends.
Hii industry inaweza ikasema kwamba Wyre ameipatia kitu gani? Imefaidi nini? The industry, yani inaweza sema kitu gani inaweza sema mimi nimechangia katika industry?
Nimechangia the love for reggae. Love for Kenyan reggae. From day one nimekuwa a big fan of reggae, reggae and dancehall. And it's that, I mean, time imefika pia tuweze ku nurture new talent, unaona. So the fact that naweza panda stage na watu wanaimba my songs back to back na ngoma yangu ichezwe in the same rhythm na Jamaican artists, it shows that a Kenyan artist can do it as well. I've been there, I've gone to Jamaica to perform as well, and for me it was an honor. And na vile walichukua kuchukua ni kama mtu anatry kuchukua style yetu.
Yeah.
They were happy that their culture is spreading and the African card is very strong then.
Okay. Okay.